Harmonize amemunfollow Diamond Platnumz kwenye Instagram page yake. That is the issue right now. Kwenye mitandao ya kijamii watu wanazungumza sana hizo mambo. Hatimaye kwamba Harmonize why amemunfollow page ya Diamond Platnumz. Kwa nini Harmonize amemunfollow kwenye ukurasa wa Instagram msanii Diamond ambaye alikuwa ni ex boss wake? Yani watu wameuliza na kila mtu anatamani maoni kutoka kwa wadau mbalimbali. Wewe mwenyewe unaweza kujibu why, kwa nini amefanya hivi. Na pia hapo hapo akatangaza kwamba ataachia video tatu kwa siku moja, ndivyo ameandika kwenye Instagram page yake, location zikiwa zinasoma Los Angeles, California. Akasema 3 videos one day, let's go drop me your top 3 from hashtag school we go live. Akaweka vimoji vya tembo vitatu. Tunasema congratulations Harmonize, unafanya hatua kubwa ambazo zinatufanya sisi tujivunie kuwa na wewe, lakini watu bado wanauliza why, kwa nini amemunfollow Diamond na vitu vingine vingi ambavyo vinazungumzwa kupitia hicho ambacho ameweza kukifanya. Lakini tutafahamu mengi kwa sababu kila kitu huwa kina sababu zake. Tukiona hivyo ambavyo Harmonize amefanya, kwa sababu wote walikuwa kila mtu kamfollow mwenzake. Ukienda ukisearch Diamond kwa Harmonize unakuta kwa Diamond, ukisearch Harmonize unakuta, lakini ukisearch Harmonize, ukisearch Diamond kwa Harmonize huwezi kukuta, means kwamba amemunfollow. Lakini kwa upande Diamond Platnumz, yani ndo kwanza roho swafi kabisa, wala hanaga shida na mtu. Yeye ameendelea tu kumove on kwa sababu I think ameona those are just small things, yeah. Haviwezi mpa headache hivyo ikawa ni marta sana. Yes, mi nahisi ndivyo ambavyo yeye ameweza kuona all the way kutoka Kibongo Bongo 255, naye akiwa kule Los Angeles, California. Harmonize tumewakilisha hiyo story kuhusiana naye kumunfollow Diamond, lakini na ujio wa ngoma zake tatu za moto kutoka kwenye album ambako ata drop video, tutaangalia itakuwaje. Tusisahau tu For Your Love ya Zuchu pamoja na Mbosso imefikisha 1 million kwenye audio na video ndo kwanza imeweza kupakiwa, kwa hiyo tutasubiri tuone itakuwaje na itafikisha 1 million kwa siku ngapi, kwa sababu ile audio imefikisha 1 million for 4 days. Tutasubiri tuone nyingine zitakuwaje, video itakuwaje, hiyo ngoma itafikisha 1 million kwa muda gani. Sisi tupo, kazi yetu ni kutazama na kuzungumza kuhusiana na kile ambacho tutakiona kimetupa matokeo kinamna gani, na pia tuko kwa ajili ya kusapoti mziki mzuri. Good vibe, tunaanza na nyumbani. Unaona, eh? Unaanzia nyumbani, unaonyesha support, una judge, unakosoa kwa ajili ya kutengeneza kitu kizuri kwa ajili ya kesho. By the way, Otile Brown amekuja amecomplain kwamba wameiba some melody kutoka kwenye ngoma yake ya ile ya Baby. Sasa hatujajua ni nini hasa kinaendelea kati ya Otile Brown, kina Mbosso na Zuchu, ila ameweza kucomplain kwamba hiyo ngoma kuna melody ambazo zimeibwa kutoka kule kwao. Sasa tutajua zaidi kadri ambavyo siku zinazidi kuendelea, na tutaona basi majibu ya upande wa pili pale ambapo watafanyiwa baadhi ya exclusive interview. Na mie DJ Dodo kama kawaida, mchambuzi wako na mjuzi sana kwenye masuala ya mziki, nitakuja nikueleze kitu. Ni kweli kwamba zimefanana melody. Remember one day I told you, kwenye melody moja unaweza kutoa melody zingine hata 10. Inategemea tu na sikio lako, una sikio gani, una sikio la tatu kama si kina DJ Dodo, ama una sikio lako la kawaida tu hayo mawili. Kazi ni kwako. Sisi tutakuja tutazungumza kuhusiana na uchambuzi wa hicho anachokizungumza Otile Brown na ngoma ya Mbosso pamoja na Zuchu, yani For Your Love, ambayo inazidi kufanya vizuri sasa hivi, wakiwa wameachia pia video ambayo ni ya moto, lakini imekuwa recommended kwa watoto ambao wana miaka 18 na kuendelea. Bye bye.